Katika hatua ya kuimarisha uwazi, uwajibikaji na maendeleo ya huduma ya uimbaji, kwaya ya Glory Singers ya kanisa la EAGT Nazareth Stamico Katoro imefanya uzinduzi rasmi wa akaunti yake ya kifedha. Uzinduzi huo umehudhuriwa na viongozi wa kanisa, viongozi wa idara za uimbaji, wanakwaya pamoja na waumini, ukiwa na lengo la kuweka msingi imara wa usimamizi wa fedha za kwaya kwa njia rasmi na salama. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mchungaji wa kanisa hilo Tabitha Januari ameeleza kuwa hatua ya kufungua akaunti ni ishara ya ukuaji wa huduma na uwajibikaji. Amehimiza wanakwaya kuendelea kutunza uaminifu katika matumizi ya rasilimali ambazo Mungu anawajalia.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kwaya ya Glory Singers. Ni kwaya ambayo imeanza kidogo kidogo, lakini sasa tayari imepata nguvu kwa sababu Roho wa Mungu anatembea katikati yao. Lakini pia kwa ajili ya mipango yao mikubwa walionayo, na mimi niko nyuma yao kuwasapoti kwa sababu mimi ni mchungaji wao, lakini pia mlezi wa kwaya zote hapa kanisani. Kama kuna bendi, kama kuna kwaya, haipo kwaya kubwa na ndogo, zote zinamtumikia Mungu. Kwaya ni kwaya na waimbaji ni waimbaji. Hivyo nitawasapoti kwa nguvu sana, kimaombi kwanza, lakini pia na kwa kukemea dhambi wasije wakaenda kinyume sasa na mapenzi ya Mungu. Kwa kweli kwaya nyingi tunaziona wakati mwingine zikifika mahali fulani zinakuwa na migogoro, aidha kwa ajili ya pesa au kutoelewana wao kwa wao, lakini mipango ikiwa mzuri na hasa wakiwa rohoni, alafu mipango ikapangwa vizuri, hakuna kitakachowakosesha.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa idara za uimbaji wa kanisa hilo amesema kuwa uzinduzi wa akaunti hiyo ni mfano wa kuigwa na vikundi vingine vya uimbaji ndani ya kanisa na kwamba mfumo rasmi wa usimamizi wa fedha utaongeza uwazi, kuimarisha umoja na usalama wa kifedha.
Naitwa Gervasi Daudi maarufu Mwafrika, ni mwenyekiti wa KUSKI hapa kanisani kwa maana ya idara inayosimamia waimbaji wote ikiwemo na praise team. Siku ya leo tumekuwepo kanisani kwetu kwenye ibada, tulikuwa na ibada nzuri, tulikuwa na kwaya yetu Glory Singers ambayo leo ilikuwa inazindua akaunti yake. Mimi binafsi kama mwenyekiti wa KUSKI nichukue nafasi hii kuwapongeza Glory Singers, maana wameonyesha njia. Ni kweli kwamba kwaya kama jopo la watu wengi ambacho ni kama kikundi, ni vizuri kuwa na akaunti, kwa sababu unapokuwa na akaunti maana yake mnakuwa na usalama wa fedha. Fedha zitatunzwa akaunti na zitatolewa kwa utaratibu. Kwa hiyo nitoe wito hata kwa viongozi wa Glory waendelee kuwa na mipango mizuri, kwaya kama kwaya pamoja na kuimba kanisani, lakini inapaswa iongeze huduma yake ya uimbaji kwa lengo la kumtumikia Mungu, kulitangaza kanisa.
Naye mwenyekiti wa Glory Singers ametoa shukrani kwa uongozi wa kanisa pamoja na wanakwaya wote waliofanikisha hatua hiyo, na kwamba kufunguliwa kwa akaunti hiyo kuna kwenda kuchagiza fursa nyingine za kiuchumi kwenye kwaya hiyo.
Kwa majina naitwa Charles Chacha, ni mwenyekiti wa kwaya ya Glory Singers Choir. Leo tulikuwa na uzinduzi wa akaunti ya kwaya. Lengo la kuleta wageni wa Benki ya Azania kwa ajili ya kuzindua akaunti ni kwa ajili ya kuhifadhi fedha. Tuna mpango mkakati ambao tunauandaa kwa ajili ya kwaya, na ndani ya kwaya kuna vijana wadogo wadogo ambao wanatakiwa wafunguliwe fursa za kiuchumi. Sasa fursa za kiuchumi tunatengeneza kwanza mifumo ya kiuchumi. Mifumo ya kiuchumi kisha kaa vizuri, ndio tutaanza sasa mpango mkakati wa kuwa na studio kubwa ya kwaya kwenye kanisa letu la Nazareth Stamico. Lengo kubwa ni kuwaleta wanakwaya kwa pamoja. Mpango wetu wa baadaye ni kuitengeneza kwaya kuwa kwaya kubwa kiroho, kiuchumi katika mji wetu wa Katoro na Tanzania kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Jessica Mlongo, mimi ni mhasibu wa kwaya ya Glory. Tunamshukuru Mungu kwa hatua ya leo tuliyofikia, haikuwa rahisi, Lakini Mungu ni mwema. Tunajivunia kwa siku ya leo kupata akaunti yetu. Kwa ni moja ya hatua tumepiga hatua mpaka hapa. Namshukuru sana Mungu aliyetuwezesha. Tuna malengo makubwa, miaka 3 ijayo tutakuwa tumepiga hatua. Pia tuna ndoto nyingi ambazo tunatarajia kuzitimiza.
Kwa majina naitwa Epinesi Matayo Maega, ni mshirika wa kanisa la EAGT Nazareth Stamico, ni mwanakwaya wa Glory Singers Choir, lakini pia katika kwaya ni kiongozi mtunza hazina wa mradi wetu wa kwaya. Siku ya leo tulikopo na tukio fupi la kuzindua akaunti yetu ya benki ambayo ni tumefungua katika akaunti benki ya Azania. Akaunti yetu inaitwa Glory Singers Choir. Kiasi tulichopata siku ya leo tumepata 814,000 cash. Katika kwaya yetu tuna vitu vingi ambavyo tumepanga kuvifanya. Tuna mambo mengi, lakini jambo kuu tunatarajia Mungu atusaidie mwezi wa 10 tutakuwa na uzinduzi, au kabla ya uzinduzi kwanza tutakuwa tunafanya shooting ya nyimbo zetu ambazo tutakazokuwa tumeshaziandaa. Mwezi wa 10 ndio tutakuwa tunafanya uzinduzi wa kurekodi na kuzindua hivyo vitu vyetu vyote. Tunawakaribisha sana kanisani kwetu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Scholastica Matias, ni katibu wa kwaya ya Glory. Kwaya ya Glory ilianzishwa mwaka 2024 tukiwa wanakwaya 29, baadaye tulipungua tukakomea waimbaji 22. Lakini kwa mwaka jana na mwaka huu tunamshukuru Mungu tumeongezeka kwa habari ya wanakwaya, tuko 43. Tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo ambayo ametupa kufikia hapa mpaka hapa tulipo. Malengo yetu kwenye huduma yetu hii ya uimbaji ni kupanda viwango vikubwa vya uimbaji na kutoka nje ya Katoro na kwa dunia yote kwa ujumla. Tunatamani tuwe waimbaji wakubwa Tanzania na nchi za nje, na tunatamani kwaya yetu ifike mbali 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 sana. Tunaomba sana kwa Mungu ili Mungu atupe kibali hicho, na tunachokishukuru mchungaji, wazee wa kanisa na kanisa kwa ujumla wako sambamba na sisi, wanatutia moyo, wanatupa maombi. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hata hapa tulipofikia.
Uzinduzi wa akaunti ya kifedha ya Glory Singers unaashiria mwanzo wa enzi mpya ya usimamizi bora wa rasilimali, uwazi na mshikamano, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza huduma ya Injili kupitia vipaji vya uimbaji kwa utukufu wa Mungu.